Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali sasa na Bwana anavyonijalia. Kama wewe ni mgeni bado hujasubscribe, please subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki sana. Leo tunaendelea na series hii ambayo tunaifanya kila Jumamosi. Tunaangalia watu wawili wawili kwenye Biblia ambao wanapewa one challenge, lakini tuangalie response yao na sisi tunajifunza nini. Leo tunaenda kumwangalia Kaini na Habili ambao wao ni watoto wa Adamu na Eva. Tunajua challenge yao inapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 ambapo wote walienda kumtolea Mungu sadaka. Tofauti ilikuwa ni namna ya sadaka ilivyotolewa. Sasa tunajua kwamba Kaini alikuwa yeye ni mkulima na Habili alikuwa yeye ni mfugaji. Neno la Mungu linatuambia Habili alitoa vilivyo vinono. Kwa sababu kule haikueleza kwamba Kaini alitoa vilivyo vinono, ina maana Kaini alitoa tu vitu vya kawaida, hakukuwa na thought behind it, lakini au matayarisho, na Mungu anasema matayarisho ni ya moyo. Huyu alikuwa na alitoa kwa moyo, akatayarisha, akaweka vinono, akajua hivi ndivyo vinamstahili Mungu kwa ukuu wake, kwa nguvu zake, kwa uweza wake na neema yake katika maisha yake. Huyu mwingine alienda tu kutoa. Yawezekana alitoa kwa sababu mdogo wake anatoa, yawezekana alitoa kwa sababu nyingine anayoijua yeye ambayo haikuandikwa kwenye Biblia. Lakini cha muhimu sisi ambacho tunaweza kujifunza ni kwamba tunapomtolea Mungu au tunapofanya kitu chochote kwa Mungu, tutakuwa tukifanye kwa moyo na tusifanye kwa sababu ya watu wengine. Huwa inaitwa eye service, kwamba unataka watu wakuone kwa na wewe umefanya, na wewe unaimba, na wewe unahubiri, na wewe unafundisha, na wewe unafanya hivi, lakini haitoki moyoni kwamba mimi nataka nimtumikie Mungu kwa chochote kile Mungu alichonipa. Kwa hiyo matokeo yake kutokana na response zao zilivyokuwa tofauti katika utoaji, sadaka ya Kaini ikakataliwa, ya Habili ikakubaliwa. Ilipokataliwa, yule badala ya kusema I am learning, next time I will do better, kama Mungu ambavyo alimshauri, alimwambia kwani ukifanya vizuri sitaikubali, yeye akaichukulia sio hivyo, akaona this is the end, akafanya aliyoyafanya. Point ni kwamba mimi na wewe kweli tunaweza tukashindwa kufanya better in whatever we are doing, lakini Mungu bado anatupa nafasi leo. Jana sikufanya vizuri, leo ninayo nafasi ya kufanya vizuri na kumpendeza Mungu. Badala ya mimi kukasirika, badala ya mimi kuwa discouraged, badala ya mimi kuwa na wivu na wengine wanaofanya vizuri, ninachotakiwa kukifanya ni kufanya better. Mungu anasema kila mmoja wetu anayo nafasi ya kufanya vizuri na kumpendeza yeye. Mungu hana upendeleo. Mungu awabariki. Ninaomba tukutane tena wakati mwingine. Ninaomba subscribe, share, like and comment. Amen.